Hapa ni katika kitongoji cha Ihanga katika kijiji cha Itulike ndani ya halmashauri ya mji Njombe, nyumbani kwa Ezra Msemwa ambaye alizaliwa akiwa na ulemavu katika sehemu ya viganja na vidole vya mikono.
Ujasiri wa kuanza kufanya kazi nilianza nikiwa mdogo, kwenye hatua zile za mwanzo kama hivi kidogo kidogo, nashika jembe, nafanya nini, shughuli zote najishughulisha.
Lakini cha kustaajabisha, hali hiyo haijamfanya Ezra ambaye ni mkulima na mjasiriamali wa mazao ya kilimo, lakini pia anajishughulisha na masuala ya ufundi, kushindwa kufanya vitu anavyovipenda katika kujitafutia kipato.
Kila siku nafanya kazi za kilimo, kiamka naenda shambani. Tokee kuna kazi ya kupiga mziki, ni DJ, naenda kupiga mziki kwenye sherehe mbalimbali. Pia nafanya kazi na makampuni fulani, nanunua matunda, wameniweka kama nakusanya na survey matunda na nanunua, na vile vile ni fundi wa kuunganisha madishi ya Azam TV.
Ezra anakiri kuwa yapo baadhi ya mambo anayoshindwa kuyafanya, lakini hali hiyo haimzuii kujaribu kila jambo analodhani anaweza kufanya.
Kwa muda wote naweza kufanya kazi, lakini kuna kazi nyingine ndio zinanishinda. Hata nikishika jembe kwa muda mrefu nashindwa.
Licha ya hali alionayo, Ezra anasema ana uwezo wa kuendesha gari pamoja na pikipiki na anavimudu vyema licha ya changamoto ambayo anakutana nayo kutoka kwa wasimamizi wa usalama barabarani ambao anadai wamekuwa wakimshauri asivitumie vyombo hivyo kwa wasiwasi kuwa huenda kuna mazingira anashindwa kuvimudu.
Kuna siku nimewahi nimeshikwa, wakanikatazia kabisa nisiendeshe vitu kama, lakini mimi naendesha hivyo kwa nini? Hivi ndio vinavyonipa mimi kipato.
Baadhi ya ndugu jamaa na marafiki wanaomfahamu Ezra wanamwelezea jinsi ambavyo anajibidisha katika shughuli mbalimbali za kiuchumi.
Nadhani Mungu mpaka akamweka kwa hali ile, na mbinu nyingine tena alimpa kwa namna ya kuishi kwenye maisha yake ya binafsi. Na yeye ukimwona unaweza kumdhania, lakini ni mpambanaji mkubwa sana, na ambaye sasa anaweza katushinda na watu wengine ambao tuna viungo vyote vilivyokamilika.
Mara ya kwanza nimemuona, nilimuona anapalilia mahindi, ila nilikuwa ni miaka sana pale ng'ambo, nikawa najifunza kutoka kwake.
Na mwisho Ezra akatoa rai kwa wanaopitia changamoto.
Ni kama unaweza kufanya kazi hata yoyote, jaribu kufanya. Usisubiri kila siku upate msaada, wakati we mwenyewe unaweza kufanya kazi.
Ezra amethibitisha kwamba ulemavu si ugonjwa bali ni changamoto ambayo yeye amefanikiwa kuikabili. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.